Miaka 13 akiwa ndani ya kikosi cha Simba, ametoka na nini, anapeleka nini pale kwa wananchi Jangwani?
Kwanza ametoka na siri za Simba zote, ametoka nazo kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu. Mabadiliko yote ya Simba yeye alikuwepo katika kikosi, wamekuja vijana wadogo alikuwepo. Kwa hiyo ana siri zote za klabu ya Simba. Tunajua kweli mpira wetu sisi wa Afrika jinsi ulivyo. Mpinzani wako kuna vitu anavifanya mpaka anafanikiwa kuwa bingwa. Kwa hiyo hizo tunaziita ni siri, yani mipango yote ya klabu kuhakikisha klabu inafika kwenye mafanikio fulani ya kutoa bingwa ama ya kuingia kwenye hatua za makundi, kuzifunga hizi klabu kama Wydad, kuzifunga timu kama Al Ahly, kuna mipango ambayo inafanywa ndani ya klabu. So mchezaji kama Mkude ambaye alishawahi kuwa nahodha, alikuwa ni sehemu ya hayo mafanikio ya klabu ya Simba. Kwa hiyo anabeba zile siri zote ambazo Simba alikuwa anazifanya kwenye kuhakikisha timu yao inakuwa bora kwenye mechi za International League, hata sana za michuano ya kimataifa, anazibeba zote, anaondoka kuzipeleka Young Africans. Kwa hiyo automatically kabisa yale mafanikio makubwa ya Simba walikuwa wanafanikiwa nayo katika michuano ya kimataifa, Mkude sasa anahamishia Yanga, kwa sababu ukimuondoa Boko katika uongozi, nafikiri Mkude ndio mchezaji ambaye anafuatia, lakini sio kwenye unahodha. Unajua unaweza kaa kwenye ndani ya klabu ukawa una nguvu kuliko nahodha. Ashaye kuongea Jose Mourinho akwambia kwa nini alisema Pogba ni kirusi?
Pogba.
Kwa sababu alikuwa na nguvu ya kuweza kuifanya klabu yote, wachezaji wote waweze kumsikiza yeye. Ana hiyo confidence power.
Lakini Jonas amehudumu kama nahodha pia, eh?
Yeah,
Yeah.
Msaidizi kwa muda mrefu pia, eh?
nakumbuka walivyoendaga pre-season South Africa
Sio tu muda mrefu, aliwahi kuwa nahodha namba 1, akaja akatenguliwa.
namba 1 akatenguliwa kama nakumbuka. Baada ikasemekana Simba amefungwa na Polokwane magoli 6 kule Afrika ya Kusini. Kipindi hicho Ajibu kageukia Yanga. Wakasemekana kwamba Mkude kuna vitu alichati na Ajibu ambaye Ajibu ni mshikaji wake. Yaani kuna maneno fulani aliongeleka hapa, afu Mkude tukashangaa amerudi, kitambaa kimevuliwa tena, kipo tena kwa Jonas Jadi, Mkude akapewa wachezaji wengine. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo unachokiona cha kwanza, Mkude anabeba siri zote za Simba ambazo amekuwa akizitumia kwenye kufanikiwa, kwa sababu tunajua mpira wa Afrika uko wazi hivyo kwamba kama tunavyoona wenzetu Ulaya kwamba ukisema mafanikio ya Man City yanaonekana yalivyotengenezwa mpaka anapofikia, lakini mafanikio ya vilabu vyetu yako chini kwa chini huko. Yaani vitu vinapikwa chini, vikija juu huko sisi tunakuja kuona ni performance moja kwa moja. Kwa hiyo siri zote za Simba sasa hivi zinahamia Yanga, na inawezekana Yanga akaja kufaidika kwa mchezo hasa katika kujiandaa katika michuano ya kimataifa msimu.